Mama zenu wameshatangulia mbele za haki. Wako watoto ambao mko hapa hamjui wazazi wenu kama wako hai au hawapo, kwa sababu wengine mlitupwa na vituo hivyo Wasamaria wema wakawachukua na sasa wanawatunza. Lakini wako ambao wazazi wenu wapo, lakini kwa mazingira walionayo ni magumu, wanatamani utakapougua waweze kuwa na uwezo wa kupigania afya yako, lakini wanashindwa kwa sababu ya mazingira yao kuwa magumu. Hiyo ndio sababu iliyonisukuma nitumie fursa hii ya kuelekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, na mimi nitafute zawadi ya kuwapatia watoto wa maskini, watoto yatima na ndugu zetu ambao uhakika wa mtoto akiugua kwenda kupata pesa ya kumtibu haupo. Nisingetamani yale ambayo nimeyaona na kuyasikia yakatokea kwa afya za watoto wa mkoa wa Dar es Salaam, hasa wanaoishi katika vituo vya watoto yatima. Mti ukipandwa kwa ajili ya kutoa matunda ya maembe au machungwa, mti ule aliyeupanda ana matarajio yake. Ikifika hatua yale matarajio hayapatikani kwenye ule mti, aliyeupanda ana uwezo wa kuondoa ule mti kwa sababu haumpi matunda aliyotaka. Mimi ni mti niliyopandwa na Mungu kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Mti usiozaa, mwenye bustani hukata yale matawi au kuung'oa kabisa ule mti, anapanda mti mwingine apate kupata matunda anayotaka. Kwa mimi hapa sitafuti chochote zaidi ya kutafuta pepo. Sababu tunatofautiana, kuna watu wanapambana ili wapate ubunge, kuna watu wanapambana ili apate uwaziri, kuna watu wanapambana ili wafike hatua wapigiwe kula wawe viongozi fulani. Lakini mimi ndugu yenu napambana ili niende peponi, kwa sababu huko kuna mambo haya tu mawili, kuna moto wa milele na kuna raha ya nini? Kuna rafiki yangu mmoja tupa pale Clouds anasemaga kuna mambo haya. Sasa moja angalau ulipate lile la kwenda peponi. Ukikutana tena la moto na kwenye kuna mambo haya. Sasa yale sitaki kuendelea nayo. Wataalamu wa misahafu wanajua. Kwa namna pekee ya kupata baraka, na hii ni principle ya duniani kote, iwe ni ya mbinguni au ni ya duniani. Mtu anayetaka kufanikiwa lazima awe mwepesi wa kutoa. Usiwe mwepesi wa kufanya nini? Wa kupokea, na wewe mwepesi wa kutoa. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tutumie hii sikukuu zote hizi, Maulidi na Krismasi na mwaka mpya, kufanyika kwa baraka kwa watu wengine. Pale Muhimbili tunaendelea na zoezi letu la kusaidia watoto, na jana kwa mapenzi ya Mungu tumepata milioni 130, watoto karibia 65 watafanyiwa operation kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, na lengo letu mwakani ni kuwafanyia operation watoto wasiopungua 500. Kwa hiyo nitamtafuta tena balozi ni muombeombe mwakani tena alete ile timu yake. Wakija wakafanyiwa hata 100, uwe bila mimi ndio mzigo wangu. Wakipungua watu wakaongezeka wazima, basi inakuwa faraja kubwa sana. Sababu hakuna kitu kibaya kama ugonjwa. Ugonjwa unawafanya watu wanauza kila kitu, watu wanafilisika, watu wanabaki tegemezi, na mwisho wa siku watu wanakataliwa kwa sababu ya ugonjwa. Hii ni zawadi yangu ya sikukuu ya Maulidi, Krismasi na mwaka mpya kwa watoto wote walio kwenye mazingira magumu kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Ninawapa uhakika wa kutibiwa kwa muda wa mwaka mzima hospitali yoyote, si tu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, hata ukitaka kwenda nje ya mkoa wa Dar es Salaam, bima yako hiyo nitakayokukabidhi leo itakuwezesha kutibiwa Tanzania nzima.